Wanangu, nimewaita leo, nataka kuongea na watoto wangu. Nawapenda, na mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Leo naongea nao faragha. Naomba nikuulize kitu.
Uliza tu mama.
Sasa mwanangu Milasha,
Abe mama.
una rafiki yako yoyote msiri? Kwa sababu sisi mabinti hata sisi tulivyofika unajua tulikuwa na wenzetu, tulikuwa tukifichana siri. Kwa hiyo unajua kabisa hata ukosi rafiki yako wa karibu.
Ndio.
Yupi?
Rafiki yako wa karibu mimi ni Doris.
Doris.
Ndio.
Sawa sawa. Mwanangu Asi,
Naam mama.
wewe vipi? Rafiki yako ni yupi? Au ndio yule ninayemuonaga kule ndani? Inawezekana umeoa au vipi? Niambie. Leo nimefurahi kuongea na watoto wangu.
Hamna mama. Sijaoa.
Kweli. Sawa sawa. Hujaoa na wala utegemee. Asante. Sasa mwanangu Milasha,
Abe mama.
unajua mabinti mnapokuwa unakuwa mara nyingi, hata sisi tulivyokuwa tunakuwa tulikuwa tuna marafiki zetu wa karibu. Wewe huna rafiki yako yote wa karibu? Nikisema wa karibu, yani rafiki yako wa kike ambaye unaye wa karibu kwamba huyu ni msiri wangu, huyu hata kama nimepatwa shida. Wengine watoto ni wasiri, hata kama mama ametoka amemkwaza kule, lakini ili apumue hana pa kusemea, anaanza da rafiki yangu. Kwa hauna rafiki yako wa karibu anayeweza kukutunzia hata siri yako? Niambie mwanangu.
Mimi mama, hakuna mwingine, ndio huyo huyo Doris peke yake.
Sawa sawa. Doris ndo rafiki yako wa karibu.
Ndio.
Sawa. Kwa Doris ndo msiri wako. Kama kuna kitu unaona kinakusibu unapeana siri. Kwa sababu wewe ni binti. Mimi kijana yule sijampenda bwana. Leo naongea na watoto wangu. Sawa eh? Mimi sijampenda yule bwana. Alinikwaza sana. Lakini zaidi ya yote usifanye uhuni. Upate mume uniletee hapa nyumbani, sawa eh? Mama nimepata mchumba. Lakini najua nyewe watoto wa kike kuna usiri, anakufichia siri kubwa. Sawa eh? Ila sasa hebu niambie kile unachokionaga siku zako umekificha ficha siku nyingi katika maisha yako umekiweka kama siri kinakuumiza, lakini ila wewe hutaki kuniambia.
Mama, hamna mwana, hamna kitu kama hiko.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Una amani kabisa.
Ndio mama, mimi ningekwambia kingekuwepo.
Ila mimi najua unacho, unateseka.
Hamna.
Asi unataka kutia mada.
Hamna.
Kweli eh? Hauna kabisa chochote
Hamna mama. Sina chochote mama yangu, mimi ningekwambia.
kabisa. Lakini mimi na mashaka. Niambie tu ukweli, una kitu kinakutesa.
Mama, kusema ukweli
Ukiniambia ukweli, sitakuwa mkali. Sitachukia. Ukiniambia kweli mama naumia 1, 2, 3.
mama, mimi kama kingekuwepo ningekwambia, kwa sababu siwezi kumwambia rafiki yangu alafu wewe nikakuacha. Kwa ningemwambia rafiki yangu na wewe ningekwambia. Hamna kitu kama hiko.
Kweli.
Ndio.
Sasa sikiliza, nikwambie kitu. Kuna kitu mimi nimekipata kwa rafiki yako. Rafiki yako kipenzi anayekutunzia siri, ila wewe hutaki kusema. Kuna mabaya yapo yanakutesa wewe, ila hutaki kusema. Kwa nini usiniambie mimi mama, wakati unateseka?
Hamna mama.
Unaapa mbele za Mungu. Ongea ukweli. Ongea ukweli, mimi nakwambia. Kwa sababu gani nikwambie?
Hamna mimi.
Umenielewa? Mwenzio kaniambia mimi, ila wewe hutaki kusema. Kaniambia kakako anakutaka wewe kimapenzi, alafu linakuumiza uniambii. Wewe vipi? Basi unafanya kitu gani na ndugu yako? Watoto mliozaliwa tumbo moja, mbona mnanichanganya?
Mama, nitakwambia.
We. Asi. Mbona mnanichanganya? Mnafanyaje vitendo kama hivi? Hivi unaweza kumtaka dada yako Wewe unamtaka kimapenzi huyu alafu huyu asemi.
Sio kweli.
Mama yenu mnajua na pressure hivi kweli? Kwani ndio maana nikwambia mwanangu unavuta bangi.
Sio kweli.
Nilikwambia unavuta bangi wewe. Yaani wewe unaweza ukampenda dada yako wa tumbo moja na ukalala naye. Kuna kitu unakitafuta, mbona mnanichanganya wanangu?
Hamna mama, sio kweli.
Mnanichanganya kabisa, mnanivuruga.
Mama!
Wewe unaona unaongea sasa mama utakukia.
Toka bwana, toka! Mama!
Mama.
Mama!
Mama.
Mama!
Mama, yote umesababisha wewe.
Mama!
Kwa nini umwambia rafiki yako?
Mama!
Hodi. Hodi.
Jamani. Basi mchumba, karibu. Karibu ndani.
Hivi wewe ni kitu gani ambacho kimekuwasha ukaamua kutoka hapa na hiyo miguu yako mifupi kama tairi za bajaji ukaenda nyumbani kumwambia mama yangu kuwa mimi natembea na mdogo wangu? Wewe una akili kweli wewe?
Hivi wewe mwanaume ukoje? Eh? Nifanye kitu gani ili ujue kwamba nakupenda? Tazama mtoto watu, nimejistiri kiasi hiki. Kwani ni uongo kwamba humtaki mdogo wako? Ni uongo? Nimefanya vile kwa sababu nakupenda.
Mbona unapenda kunifuatilia? Na unajua madhara gani ambayo amemkuta mamangu? Unajua mamangu alikuwa kwenye hali gani? Nikwambie mara ngapi mimi sikutaki? Eh? Kwa nini unakuwa sio muelewa? Nishakwambia sikutaki. Au wewe mchawi?
Hapo hapo kwenye uchawi. Ukiendelea kunikataa mimi ndo utajua kwa mimi ni mwanga au mimi ni mchawi. Nimekwambia nakupenda na lazima uwe na mimi.
Wewe. Nishakuonya sana, acha mazoea na mimi. Sawa? Sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu. Tumeelewana eh? Uombea ombea wako huo na kuangaliaga sana. Sitaki mazoea. Nitakuja kukuzibua siku moja ukaniona mbaya wewe.
Wewe fanya ufanyavyo. Tutaongozana hivi kama kumbi kumbi. Nitakuwa na wewe hadi siku ya kufa. Lazima utanioa.
Nishakwambia wache kunifuatilia. Wewe unataka nini kwani? Mbona unataka kunipa kesi?
Niue kama unaweza.
Wewe. Hii mara ya mwisho, siongei tena. Utakuja kuniona mbaya.
Doris, wewe ni rafiki yangu sana, si ndio? Ndiyo. Naweza nikasema pia ni kipenzi cha moyo wangu. Hivi kilichokufanya ukanyanyua huo mdomo wako kumpa mama zile taarifa ambazo nilikwambia ni nini? Inamaanisha kwamba wewe friji lako ni bovu, haligandishagi, si ndio?
Rafiki yangu, mimi nimefanya vile ili kukulinda wewe. Kwa taarifa zile, afu mimi ndo nikae nazo. Wewe nilikwambia mwambie mama yako ukashindwa. Basi mimi ikanibidi nimwambie mama yako.
Kama kumwambia mama, mimi nilikwambia nitamwambia mwenyewe, acha nijipange. Wewe kwa nini unakurupuka tu unaenda kumwambia? Angalia sasa, ulitaka uniulie mamangu mimi?
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, na nadhani wewe mwenyewe pia unafahamu kwamba mamangu ana tatizo la pressure. Hivi unafikiri baada ya kutuita pale nyumbani kuanza kutupa hizi taarifa kwamba ni kwa nini yanaendelea haya, lakini mimi sijamwambia, unajua kilichotokea nyumbani ni nini? Unafahamu ambacho kilitokea? Doris, yaani mimi mpaka nakufuata wewe, ninakupa vitu vyangu vya siri Doris, unajua nakuamini. Laiti ningekuwa sikuamini Doris, ningefuata mtu mwingine nje nikamwambia, au la ningebaki nalo mwenyewe kwenye moyo wangu. Mbona unashindwa kuwa mwelewa Doris?
Nyie ndo mlitaka kumuua mama yenu, alafu wewe unakoelekea kakako unamtaka kweli.
Usingemwambia mama yako, ungemkubalia kaka yako.
Ningekuwa kumkubalia, hata wewe nisingekwambia kama nimemkubalia Doris. Kunakoelekea urafiki wetu utafika mwisho. Yaani utafika mwisho kabisa. Mimi mpaka anachukua hatua nakuja nakwambia kitu usimwambie mtu na maana yangu kwa sababu nakuamini. Ningekuwa sikuamini ningekufuatia nikakwambia.
Shoga yangu, maji yakishamwagika hata yazoleki. Mimi nilifanya vile ili kukulinda wewe. Alafu isitoshe nilikwambia kabisa kwamba kakako mimi nampenda. Au na wewe ulikuwa unamtaka huyo kakako?
Doris, naomba ujiheshimu. Naomba ujiheshimu Doris.
Wewe ndio umenunia shoga yangu. Au ni mambo ya kawaida? Sasa mbona umechelewa sana?
Kuna kazi ambayo nilikuwa nafanya.
Ansi, unajua wewe ni kijana smart sana. Yaani muonekano wako, jinsi ulivyo, ni mwanaume fulani hivi. Ni mzuri. Ila sasa tabia zako hata ziendani na wewe.
Kwa hiyo umekuwa mkufunzi, si ndio?
Mimi si nimeongea tu.
Mimi na tabia gani?
Hujui tabia zako.
Hebu ongea ulichoniitia. Nimeacha kazi zangu huko za msingi sana, nimekuja kukusikiliza wewe.
Haya bwana. Mimi hapa nimekuita na jambo langu. Nimekaa, nimefikiria. Yaani nikasema ya nini nisumbuke wakati Ansi yupo. Nikafikiria kitu kimoja. Ansi, mimi nakupenda.
Wewe unajitambua kweli wewe? Kwa hiyo ndo unanipigia simu na niita hapa, mimi natoka huko naacha kazi zangu na kuja kukusikiliza wewe, eti nakuja hapa Hansi, mimi nakupenda. Hivi ukiangalia mimi naweza kuwa na wewe?
Unamaanisha nini?
Yaani mimi niwe na mahusiano na wewe? Yaani labda ukiangalia kwamba mimi na wewe tunaweza tukaendana. Yaani mfano, hebu niangalie kwanza. Mimi naweza kuwa na wewe?
Unashindwa nini?
Hivi mimi kabisa eti ndo wapenzi hivi tunaenda tunatembea barabarani. Yaani mtu unakuwa na mwanamke mfupi kama wewe hivi ndo
Kwani mimi na ubaya gani? Mimi si mwanamke?
hivi wewe ukijiangalia hivi tunaendana kabisa. Wewe mtu unanikoma hapa. Mimi naweza nikawa na kijeba kama wewe? Jiheshimu. Unajua mpaka nimetoka huko nimekuja hapa na kuheshimu. Naomba tuheshimiane. Mimi siwezi kuwa na kijeba hata siku moja, sawa? Afuko nimeacha kazi zangu za msingi sana. Siku nyingine ukiwa unaniita, wewe unaniitia vitu vya msingi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Jiheshimu.
Nakupenda mimi.
Kampende baba yako.
Mimi nakupenda na nitafanya chochote, nitakuwa na wewe.
Mpende baba yako.
Anijui vizuri huyu. Bibi aliniachia dawa. Nitamkomesha. Sisi ndo watoto wa mjini.